Samehe.
Huruma.
Huruma.
Huruma kabisa katika haya mambo, katika akili zetu tuko tunaweka kwa kusifu mwanadamu na kumpatia sifa za Mwenyezi Mungu. Haya ni makosa makubwa sana. Ni makosa makubwa sana kama jinsi tunayofundishwa. Wakati yote unakuta mstari yote inampatia Yesu sifa, uangalie kwa nini wameandika hivyo.
Amen.
Yahweh aturumie.
Huruma.
Yahweh aturumie.
Huruma.
Usitegemee kiumbe kyote cha Mungu kine kinaumbwa na Mungu kwa kuweza kukipatia sifa zake nafasi ya Mungu. Ile ni kitu makosa katika sisi akili zetu. Tutaendelea tena mbele ili tupate kujua. Twende katika kitabu cha Luka sura 10 ndio tukupatishe samani kwa katika ile mambo nilikuwa nimekosea kwa.
Basi tunasoma kitabu cha Luka Mtakatifu 10 kusoma 17 inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Na jina lako inasikia au inasemwa hivi kama katika jina la kana ni kitu cha maajabu, jina la ya Yesu linafanya kazi. Kwa sisi kwa kuangalia jinsi hayo matokeo hayo vitu jinsi vimetokea, utaangalia kwa tutaamini kabisa kweli kabisa ili jina lina maana sana. Haya, tuendelee tusikie jinsi mazungumzo yameendelea.
Nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Yahweh sifiwe. Hiyo kitendo mmefanya hayo hiyo miujiza inaonekana kama shetani ameshindwa, na inaonekana kweli kama jina la Yesu linafanya kazi.
Amina.
Hapo inaonekana. Lakini tujaribu kuendelea tusikie mazungumzo jinsi Yesu anazungumza.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Yahweh sifiwe.
Amen.
Pia akasema nimewapa na nyinyi hii ahadi yangu ya kuweza kufanya kuangusha hayo mambo. Inaonekana ni mambo mazuri katika jina la Yesu, mambo iko yanafanyika miujiza. Lakini kuna kasiri kidogo, kuna siri kidogo imetokea yenye sisi kupata kuelewa, kujua ni nini inaendelea pale kwa kutaka kusema Yesu, jina la Yesu linafanya nini.
Matendo ya Mitume 2 kusoma 22 nasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Amen.
Amen. Yahweh asifiwe.
Amen.
Na hapa ili neno linatupatia mwanga mzuri kabisa, ni mkono wa Mungu ulikuwa nyuma yake.
Amen.
Haiko, haihusiki na Yesu, haihusiki na utukufu wenye Yesu anao, inahusika na mapendo ya Mungu.
Amina.
Sasa kila kitu chote wakati unasikia katika mstari wanasema aseme jina la Yesu ndio linapona, wewe itabidi urudie nyuma useme hapana, hiyo unamtukuza mwanadamu, na japo hiyo ni kazi ya Mungu amekamilisha.
Amen.
Yahweh aturumie.
Huruma.
Maajabu Yesu alifanya ni maajabu Mungu ndio aliyafanya kupitia kwa Yesu. Yesu mwenyewe ajui cha mwanzo hawajui cha mwisho. Yeye alikuwa anasimama tu pale anasema na Mungu anakamilisha. Kama nabii wote wa dunia mwenye anatumikishwa na Mungu, anaomba Mungu anamkamilishia kwa mapendo yake. Yahweh asifiwe.
Amen.
Yahweh asifiwe.
Amena.
Na tuangalie kwa sababu tumefikia katika lengo ya sisi watu kwa kutaka kusema tunaamini Yesu, na Yesu tunamweka kama yeye njoo tu jina yake ya muhimu, na tusikie kwa ukamilifu sana jinsi Yesu mwenyewe anazungumzia haya maneno katika dhamira yake nzuri, katika akili yake nzuri, katika mawazo yake nzuri, na kusema. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 21 mpaka 23. Mathayo sura 7, hiyo kitu Yahweh asifiwe.
Amen. Amina.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunasoma Mathayo Mtakatifu 7 kusoma 21 mpaka 23 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Amen. Amen.
Amina.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Mm. Amen.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe.
Amen.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Amen.
Amina.
Mazungumzo yako wazi.
Mm.
Yesu mwenyewe amekana wale watu wanaomsifia majina yake na kufanya miujiza katika jina lake.
Amina. Amen, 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 amen.
Amewakana na kuonesha kama kwa wewe kwa kuweza kufanya, kwa kuweza kuokoka ni kufuata mapendo ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya kumsifu Yesu.
Amen.
Utafanya miujiza ndio, utafanya kwa jina la Yesu ndio, utafanya kwa ajili nini na nini, utoe mashetani, ufunge manini, lakini ukweli ni huu, hakuna wokovu ndani yako, hakuna akili yoyote, hakuna uzima wote ndani yako, na wewe Yesu atakukataa mbele ya Baba yake.
Amina. Amen.
Yaani haiko kwa sababu unafanya miujiza, haiko kwa sababu unamwabudu Yesu ndio utaokolewa. Hiyo ni dhambi. Ni mapendo ya Mungu peke yake ndio utakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuangalie kwa sababu neno la Mungu inabidi kuwa nalichunguza na kuangalia neno ili neno kwa kweli ili linafaa huyu Yesu tumuite kama yeye ndio Mwokozi.
Amen, amen.
Ya watu waumini.
Huruma.
Twende kwanza katika kitabu cha Waebrania sura 5 mstari wa 7 ili tupate fahamu ya
Huruma, huruma.
Waraka wa Ibrania 5 kusoma 7 inasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Amen, amen. Mm. Amena. Amen. Amen.
na ina maneno inasema hivi, wakati alikuwa hapa duniani amemlilia Mungu ili amuokoe kwenye kifo. Mungu gani anaweza kuwa analia kifo wamsaidie kwenye kifo?
Amen, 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 amen.
Unaona? Mungu gani anaweza kuwa ndani ya cha Mungu?
Amen, amen.
Mwokozi gani anaweza kuwa wakuokoa watu wa Mungu? Watu wataokoa wamuue tena. Utakia kuangalia huu mtu ni mtu kama mwingine mtu, na akili amebarikiwa tu na Mungu ili mambo ya Mungu yakamilike.
Amina.
Sasa hatuwezi kumpatia sifa za Mungu tumpatie ule mtu, ni makosa, ni dhambi. Mungu lazima tuchunguze katika hayo mambo. Mungu atusamehe.
Huruma.
Sasa na hii ndio lengo kabisa ile sheria ya Mungu inatuambia. Sheria ya kwanza inatuambia kama umpende Mungu ni mmoja na umpende kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu yako yote. Usipatie nafasi mwanadamu mwingine au mtu mwenye utaona na macho kama na yeye anaweza kupata sifa ya kuya kutaka kusema akuwe kabisa kama karibia sasa na Mungu. Katika tutaendelea kwanza. Nilikuwa napenda tuendelee kwanza tusome katika kitabu cha Yuda 25.
Tusome waraka wa Yuda, inakuwa ni moja peke yake, kusoma 25 inasema, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele.
Amen, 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 amen. Mm.
Amina.
Amen.
Amen.
Nilimpenda Yuda sana wakati alisema hivi.
Amen.
Yesu ile wokovu wake alimtumia Yesu ili wokovu wa Mungu ukuye kukamilika.
Amen.
Kwa sababu yeye Mungu yeye ndio mwenye uwezo, Yeye ndio mwenye nguvu yoyote na vitu vyovyote.
Amen.
Hiyo vitu ni
1:25. 1:25.
lazima sisi tukue tunatumia kama anasema aseme Yesu ni Mwokozi, tusikuwe tunaenda tunasema directly kutaka kusema aseme Yesu ni Mwokozi, aseme Mwokozi ni Mungu, lakini ameifanya kupitia katika Yesu.
Tia Yesu. Amen.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Asifiwe. Na ilikuwa yawe madogo sana nilikuwa niko nayo kwa siku ya leo.
Amen.
Mungu awabariki na waongoze katika mapendo yake na wapatie nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Atukuzwe kila siku katika jina lake na utukufu wake.
Amen. Amen.
Na awabariki nyinyi wote mnaosikia katika mahubiri ya leo.
Amen.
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 Amen.